Ulimwengu wa magenge ya uhalifu wa kupindukia nchini Mexico ulitikisika baada ya kuthibitishwa kwa kifo cha mmoja wa watu waliokuwa wakitafutwa sana duniani, Nemesio Oseguera Cervantes, alijulikana kama El Mencho. Katika tukio hili lililofanyika Jumapili Februari 2022 mwaka 2026, hivi sasa kuna taarifa mpya ya kimataifa zinazodai kuwa kiongozi huyo wa genge la Jalisco New Generation Cartel aliyesababisha kufanikishwa kukamatwa kwake na kuuawa katika operesheni ya kijeshi ni mwanamke ambaye anasadikika kuwa alikuwa na mahusiano naye ya siri. Ripoti zinaeleza kuwa mwanamke huyo ambaye jina lake bado limehifadhiwa kwa sababu za kiusalama alikuwa akifuatiliwa kwa siri na vyombo vya ujasusi vya Mexico, yani Sedena, na vya Marekani, yani DEA, kwani ilisemekana alikuwa mpenzi wa siri wa El Mencho. Mnamo Ijumaa Februari 20, mwanamke huyo alionekana akisafiri kwa usiri mkubwa kuelekea mji wa kitalii wa Tapalpa uliopo milimani. Alipelekwa na walinzi waaminifu wa genge hilo hadi kwenye nyumba ya kifahari iliyojificha katikati ya misitu minene. Ujasusi wa kijeshi ulibaini kuwa El Mencho alikuwa amepanga mtoko wa siri na mwanamke huyo ili kusherehekea au kupumzika kwenye nyumba hiyo ya siri baada ya shinikizo kubwa la operesheni za kijeshi mbalimbali zilizokuwa zikiendelea nchini humo. Jeshi lilisubiri hadi mwanamke huyo alipoondoka kwenye nyumba hiyo siku ya Jumamosi jioni ili kuanza operesheni yao bila kuwepo kwa raia wa karibu. Mara tu yule mwanamke alipoondoka, taarifa zinasema vikosi maalum vilivamia nyumba hiyo saa 9 alfajiri ya Jumapili. El Mencho alijaribu kupambana na kutoroka, lakini alizidiwa nguvu. Kwa miaka mingi, El Mencho alikuwa kama mzimu aliyejificha kwenye milima ya mbali katika jimbo la Jalisco, akitumia mifumo ya ulinzi ya hali ya juu na kuepuka kutumia simu au teknolojia yoyote inayoweza kumsaliti. Hata hivyo, udhaifu wake wa kibinadamu kwenye mapenzi ndio ulikuwa ufunguo wa mlango wa kifo chake. Maafisa wa ujasusi wa Mexico walikuwa wakimfuatilia kwa karibu mwanamke huyo kwa muda mrefu. Tofauti na mke wake wa zamani Rosalinda Gonzalez Valencia, mwanamke huyu hakuwa na rekodi kubwa ya uhalifu, jambo lililomfanya aaminike na El Mencho kupita kiasi. Walinzi wa El Mencho walitumia silaha nzito ikiwemo mizinga ya kutungua ndege katika harakati za kujaribu kutoroka kuelekea bondeni, lakini bahati mbaya El Mencho alipigwa risasi kadhaa kifuani na miguuni. Alifariki dunia akiwa njiani kuelekea hospitali ya kijeshi mjini Mexico City. Baba wa watu huyu kweli anayependa mapenzi, na uaminifu wake kwa watoto wa kike ukafananishwa na ule wa kisa cha penzi la Samsoni na Delilah mpaka umauti wake. Nadhani unaifahamu stori nzima ya Samsoni na Delilah. Nguvu ya El Mencho na utajiri wake wote aliokuwa nao ulitokana pia na mke wake wa ndoa, Bi Rosalinda Gonzalez Valencia, ambaye alitoka kwenye familia ya Los Quiñones, familia tajiri sana iliyokuwa ikijihusisha na biashara ya fedha haramu. Mchango wa mke wake ulikuwa ni kushirikisha familia yake ambayo ilimpa mitaji na akili ya jinsi ya kuficha pesa kwenye biashara halali, yani majengo, hoteli na migahawa, money laundry. Lakini pia yeye mwanamke alikamatwa mwaka 2021 huko Jalisco, na kukamatwa kwake kukawa pigo kubwa kwa El Mencho kwa sababu Rosalinda ndiye alikuwa akisimamia fedha zote za genge ambazo zilikuwa zinapatikana. Lakini baadaye akaamua kujipoza kwa mwanadada mwingine ambaye yeye ndio amepelekea kifo chake. Mimi ni Gina Baltazari, una maoni gani kuhusu hili?